Kwa jina naitwa Profesa William Mwegoha, kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Tuko hapa mwaka huu kwenye maonesho ya Makisatu ambayo ni maonesho ya ubunifu ya kitaifa ambapo taasisi kadhaa actually nyingi zinashiriki hapa. Tunafurahi kuwepo hapa kwa sababu ni maonesho mazuri ambayo yanaendana sana na mwelekeo wa kitaifa wa kuendelea kupromote issue nzima za ubunifu, lakini pia na issue nzima za sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tuko hapa kama Chuo Kikuu Mzumbe na tunafurahi kuwa washiriki hapa, na kitu ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwamba tuna promote bunifu za wanafunzi wetu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Sasa hivi tuna kitivo cha sayansi na teknolojia. Nadhani watu wengi wanaweza kawa hawafahamu. Sasa hivi pia tuna kitivo cha sayansi na teknolojia ambacho katika mambo mengi wanayofanya ni pamoja pia na kuja na bunifu mbalimbali ambazo zinaenda kusolve changamoto za Kitanzania. Kwa hiyo tuko hapa na tumefurahi kuwepo na kwamba bunifu zetu ambazo tumekuja nazo ni bunifu muhimu kwa ajili ya kuangalia jinsi ya kupambana changamoto hapa, kwa mfano mambo ya afya, lakini pia mambo ya kutunza mazingira, lakini pia sera ya usafirishaji na uchukuzi. Na sasa hivi tuna kitengo maalum kabisa cha kuwatamia hizi bunifu, ambapo baada ya hapa huwa tunaenda kwa ajili ya kuwaweka wa vijana ili hizi idea zao sasa waanze kuzipromote zifike mahali ambapo zitafika mahali wataanza kutengeneza biashara na hiyo biashara iweze pia kuwainua kiuchumi. Hii inaendana pia na sera ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba vijana wanajiajiri. Hawa vijana ambao wanakuja hapa ni wale ambao wanakuja na mawazo yao, ideas zao, sisi tunazionyesha, lakini baadaye tunawapa ushauri kwa ajili sasa ya kuziboresha, lakini baadaye kuja kuzigeuza kuwa ni biashara. Na hiyo biashara maana yake ni kwamba kupitia kitengo chetu pia tunaangalia uwezekano wa kuwasupport kwa maana kuwatafutia wafadhili. Wale wafadhili wataenda kuwasaidia kwa ajili sasa zile idea kuzikuza ili zifikie mahali kwamba zinaweza zikatumika sasa kama biashara na kupata soko kwa watu.
Labda pengine vijana ambao wameshiriki katika maonesho haya ni wanafunzi, itafika muda wataweza kuhitimu mafunzo yao. Kama chuo, utaratibu upoje katika kuhakikisha kwamba vijana hao bunifu zao licha ya kuweza kumaliza chuo, lakini bado wanaweza kupata nafasi ya kuendelea kuonesha hiki ambacho walichonacho?
Asante. Kupitia kituo chetu kama nilivyosema, kituo chetu cha ubunifu ambacho ni kiko sehemu ya structure ya chuo, tunaanza kuna kituo kinachoitwa Atamizi au Incubation Center, ambayo hiyo Incubation Center ina kwanza ina wataalamu weledi ambao wanaweza kuwasaidia wanafunzi kuendelea kukuza idea zao. Lakini pili, kama chuo tunawezesha hicho kitengo ili kiweze pia kuwa na uwezo wa kuandika miradi. Ile miradi tunaweza kupata fedha kutoka kwa wafadhili ambao watapendezwa na hizo idea, ili sasa hawa vijana waendelee kuwepo pale na ku develop hizo ideas zifike mahali ambapo wanaweza kufanya biashara. Kwa hiyo pamoja kwamba wanaweza kuwa wamemaliza shule, lakini tayari pale chuoni tuna namna ambayo tumeweka kimipango yetu na kibajeti kuwezesha kitengo hicho cha ubunifu na atamizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile idea ambazo wanakuwa na vijana hazipotei kwa wao kuondoka. Tutaendelea kuzisupport mpaka pale ambapo zitafika mahali ambapo wanaweza sasa kuzidevelop kuja kuwa ni full business kabisa. Na kupitia hapo pia tunawapa exposure nzuri ambapo hata kama wakiamua sasa kwenda kufanya hizo kazi wenyewe, basi watakuwa na mahali pa kuanzia. Kwa hiyo utaalamu huo tunao na ni kitu ambacho tumekuwa tukifanya kupitia wataalamu wetu pale ndani, ambao wengi wanatoka kwenye skuli ya biashara ambao ni wataalamu sana wa mambo ya ubunifu na issue zima zinazohusiana na mambo ya atamizi. Kwenye eneo zima la kulinda mazingira na kutunza mazingira, hilo ni eneo muhimu sana kwa sababu linaendana kabisa na sera ya serikali ya kulinda na kutunza mazingira. Katika bunifu ambazo tumekuja nazo mwaka huu, mojawapo ni jiko ambalo linatumia taka, mkaa ule mkaa wa taka ambao ni rejects za taka za mkaa, ili kutumia kwa ajili ya kama nishati kwa ajili ya kupikia. Hii ni moja tu ya bunifu ambazo ziko nyingi ambazo tunaendelea ku encourage kwa vijana wetu ili itakapofika wakati ambao serikali inapiga marufuku kabisa matumizi ya mkaa, basi tuwe na uwezo wa kuwa na teknolojia nyinginezo za kuweza kusupport hiyo sera ya serikali ya. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kuhakikisha kwamba yale majiko ambayo yanabuniwa ni majiko ambayo yanatumia mkaa au kama ni taka zile kidogo sana, lakini ziwe na uwezo mkubwa sana wa kutoa nishati kubwa kwa ajili ya matumizi. Lakini pia tumepata changamoto kwamba itakapofika kwamba serikali labda imepiga marufuku matumizi ya mkaa kabisa, Haya majiko inabidi tuweze kuyatransform tena kwenda kutumia nishati ya aina nyingine tena huko mbele ya safari. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeipata na tuko tayari kuifanyia kazi kwenye upande wa utafiti ili tufike mahali kwamba majiko ambayo tunayatoa au solution ambayo tunazitoa kwenye kutunza mazingira ni zile ambazo pia zinaendana na wakati.